And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
So now, join your hands together and show some love for the greatest man, the funniest. This is, nimemsahau. Sinaruhusiwa kusahau, mimi ni binadamu jamani. Max. Hey! Let's go. Hey! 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 Wait, wait, wait. Hando kamene.
Wow. Tunaendelea. Tunaendelea na somo letu. Nafikiri kipindi kilichopita wote tulielewana. Tunaendelea na somo letu. Nafikiri wote tunakumbuka tulikuwa tunazungumzia mambo ya dalali, si ndio? Tulikuwa tunazungumzia kipindi kilichopita. No, nazungumza na wanafunzi wa Toro, nazungumza na wanafunzi wa gani? Mnafeli hivi hivi. Kabla sijaendelea, najua hapa kuna wengine mmeletwa na wazazi wenu, hongereni sana. Wengine mmeletwa na madanga yenu, hongereni sana. Wengine mmeletwa na watu hata msiowajua, watu wasiojulikana, hongereni sana. Uwepo wa watu wengine hapa ni mmeletwa na madalali. Punga namna hii kama dalali yoyote iko hapa, nitambue uwepo wa madalali ndani ya ukumbi huu. Asanteni sana madalali, makofi jamani kwa madalali. Asanteni madalali. Kuna aina mbili za madalali. Kuna direct dalali and indirect dalali. Direct dalali, mimi kama mwalimu kazi yangu ni kukupa wewe asilimia 25. Hizi 75 kapambane utafute maana direct dalali. Kwa nini tuambie kila kitu? Indirect dalali, Biblia imeandika tuende tukatafute kwa jasho. Kama wewe ni mwanaume huko hapa, naomba ukatafute maana ya indirect dalali, mje kuwasaidia hawa warembo wetu ili tuje na maana baada ya kipindi hichi nitatoa mtihani, sawa? Mtafanya ni oro na mtafanya kwa makundi. There are major characteristics of dalali. Tuelewane kitu kimoja. Tusifeli hivi hivi, lazima tuelewane kwa namna hiyo. Kwa huu mkao mnaweza mkaelewa. Characteristics of dalali. Ya kwanza inaitwa dalali nation. Dalali nation ni aina ya dalali ambayo mtu anakuconvince without using force, whereby force is equal to load over effort. Sijui kama mnanielewa hapo. Dalalism. Dalalism sita define, mtaenda kwenye vitabu vyenu, haitofautiani sana na definition ya colonialism. Kwa hiyo mtaunganisha pale, mtapata majibu. Ya tatu inaitwa dalalist. This is the highest stage of udalali. Huu ni udalali wa kutupwa. Sitaki hata kuelezea. Achaneni nao. Achaneni nao. Let's now jump to the advantage and disadvantage of udalali. Sijui kama tunaelewana hapo. Naomba nibadilishe mkao. Advantage and disadvantage of udalali. Napata picha, what if Mungu akaacha kutumia wachungaji akasema let's now try madalali, yani madalali watumike kupeleka watu mbinguni. Ndugu yangu, kila mtu ataenda mbinguni. As we know, madalali ni watu wa kupossibilize vitu vyote visivyowezekana kwa madalali wanafanya kwa namna yoyote, wako radhi kupoteza chochote wampangishe mtu. Upo, assume mimi ni dalali, anakuja sasa mtu kutafuta chumba maeneo ya mbinguni, anapita tu. Usicheke, mimi ni dalali kwa muda huu. Naambia bro, bro. Bro namtafuta bro Kenny. Anaambia namtafuta bro Kenny. Bro Kenny hiyo kazi gani hizi? Anambia da, nimeelekezwa mbinguni kuna vyumba huko unatafuta. Anaambia da, sasa wewe bro Kenny anajua vyumba, tuulize sisi tunajua vyumba. Na unisikize kwa makini sana. Ukicheza vyumba mbinguni upati. Alafu mitaa hii yani unakatisha. Sasa leo Jumanne hii malaika wanapita sana. Alafu leo Gabriel yuko nani? Yuko kazini. Zunguka zunguka aje akufungie store, mimi sipo. Leta faili lako hapa. Sasa nacheki faili la dogo kama anaweza kapangisha nyumba mbinguni.
Namwambia kwanza mimi nina room, nina self container ambayo ni full finished, ni full finished, zile za kupanda full finished, full finished and introduced furniture in the house. Na introduce pale. Namwambia sasa hii hapa, lakini nikiangalia faili lako kuna siku ulikojolea ukuta wa kanisa. Hii nyumba huwezi ukaingia. Lakini kama unavyojua madalali hawashindwi kitu. Lakini ndogo wewe mimi naweza nikakwambia kama mdogo wangu, mimi siwezi nikakuacha wewe mdogo wangu. Kuna chumba kimoja hivi. Kipo somewhere, kuna mtu tulimpangisha, anampigia. Halo. Niambie Yuda mzee wa vipande. Oh, hivi Yuda huyo mama tulimpangishia bei gani hapo? Kuna dogo hapa anasumbua ametoka duniani yani da. Yuda sana jibu. Ah, mwanangu ule mama ule alikuwa anasumbua sumbua bili ya umeme. Nikamwambia huyo huyo. Anasema sasa yule jamaa yule mama tulimfanyia Kwaresma 2, tukamfanyia Ramadhani 3, tukamfanyia kwanza yule akiwa na Salamu Maria 17, 14, 13 tutampangishia chumba. Kuangalia nikakuta, nikamwambia sasa Yuda huyu jamaa hapa kama kuna siku alikula hela za rambirambi. Yuda akaniambia baba huko hatukai na matapeli. Bakisha huko huko. Nikamwambia dogo sasa cha kufanya hapa kuna chumba kimebaki. Hii ni alternative ya mwisho. Hichi chumba kina umeme. Maji unachota kwa Mungu. Maji unachota kwa masharti. Unachota usiku wa manane, Mungu anakuwa yuko busy na mikesha, anasikiliza watu duniani. Na Jumapili anakuwa yuko busy na makanisa, anasikiliza maombi ya wanadamu. Kwa mavangavanga yako ya duniani unatakiwa makini sana mbinguni hapa. Motoni sio mbali, ni nyuma tu hapa. Ukajiloga, ukachota maji kati kati ya wiki, ukadakwa. Usinitaje. Mimi siwezi kupeleka watu mbinguni. Nilikuwa naelezea hizo ni advantage. Twende kwenye disadvantage of dalali. Tusichanganye hapa. Point ni zile zile. Forced labor, low wages, poor living standard and land alienation. Forced labor means kulazimika kutafuta hela ya dalali na hela ya mwenye nyumba kwa ulazima. Hapo tumepata forced labor. Kiasi unachobakiwa nacho kama mtaji mdogo baada ya chenji, tunakutana na kitu kinaitwa low wages. Baada ya hapo uchumi umeyumba geto, hata hela za kununua spaghetti huna, mambo yanasumbua, tunakutana na kitu kinaitwa poor living standard. Baada ya hapo oh, glory, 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 glory. Oh, sifa na utukufu ni kwa Bwana. Oh, kitendo cha wewe kukaa kwenye nyumba, kodi imeisha, mwenye nyumba anataka kuingiza mtu mwingine, anamleta mtu aingize vyombo na wewe una vyombo ndani. Hapa ndo tunakutana na kitu kinaitwa land alienation. Asanteni sana.
Coming up after the break.
Nyama kupika mpaka utie magadi. Nyama.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka.